Nilikuuliza kuhusiana na uhusiano wako na Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro is a very fine gentleman. Huyo kijana ni kijana ambaye mimi namkuza kwa mimi nataka ni, sitaki, kuna mambo sitaki kusema hapa. Nimeshakuambia huyo kijana mheshimiwa
Unatuza.
Huyo kijana Ndindi Nyoro ni kiongozi, ni kati ya hawa vijana ambao nawalea na ni kazi yangu kulea hawa viongozi. Saa zingine kidogo wanaregea hapa, mimi nawafundisha namna hii namna hii.
I want to plead with you. Kenyans have no problem with the president.
Welcome to Eminent Updates, ladies and gentlemen. Kiharu MP Ndindi Nyoro, watu wa Mount Kenya, watu wa Kiharu, you have to be very careful with this guy. Because this guy, allegations imesemekana that this guy is a William Rutos Mole. He is a spy. Because you can't tell me that this is the same guy who was a diehard of President Ruto and then abruptly ameachana na President Ruto and he's the one on top. He's the loudest person in Mount Kenya right now. Apart from the Riggy G, he's the one who is the guy mwenye anapinga President Ruto. I don't agree with this. And I told you President Ruto is a very professional politician and he knows what he's doing. Right now, yesterday, Ndindi Nyoro went ahead and launched his political party, the People's Party of Kenya. So
The second thing, mimi kama Ndindi Nyoro na wafuasi wangu kutoka leo nimeingia chama inaitwa People's Party of Kenya.
I'm wondering, why can't he join DCP? Mbona asijoin Jimmy Wanjigi kwa Safina Party? You have to ask yourself this question. Before I go into details, kindly like, share, and subscribe on my YouTube channel. You know, if you like this video, you automatically support the work I'm doing on this channel. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua alisema vizuri that this guy ametumwa na President Ruto and he has come with another wheelbarrow kuficha wengine. And I want to justify this one. This one is true. This is how Rigathi Gachagua said. Yes.
Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa watengeneza kawheelbarrow, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo. Mtakubali watu ya Murang'a?
It is very true because mimi naonanga kama huyu jamani mole. Because I want you to look at this picture here. The picture that I've attached here. This one was Murkomen, President Ruto and Ndindi Nyoro wakiwa kwa ndege. You can't convince me, there is no way you can convince me that the way how watu walikuwa wanapendana wanaweza achana. Na sioni kenye imekosanisha hawa watu. The only thing that made this guy atoke pale, ajifanye ametoka, this guy talked to the president, akamwambia bwana, because the ground, Mount Kenya people, they are against you, na pia mimi nataka ku retain the seat ya Kiharu MP. I have to go to lie to these people, wajue that siko na wewe, but in real sense niko na wewe, so that I can win that seat. That is what is happening there.
I want to plead with you. Kenyans have no problem with the president.
Because you can't tell me this guy can go ahead, eh? Kenye sasa inaonyesha kabisa this guy, instead of joining Safina Party of Jimmy Wanjigi, hata kama hapendi Rigathi Gachagua, Safina Party ama ajoin Martha Karua from Mount Kenya is kama hataki Rigathi Gachagua, mbona ameacha akaenda kuform personal political party, the People's Party? It doesn't add up. This is the same guy mwenye kuenda kuvote ku finance bill. He was neutral. But hapo watu hawakutaka mtu ako neutral. Is either you vote or you be with President Ruto. That was the case. Because if you look at it, those who missed to vote it, finance bill, hao ndio watu walifanya mpaka finance bill ikapita. Because finance bill ilipita na 40 votes against, ilipita na kitu kama 122 votes against 40.
Na watu walimiss walikuwa watu almost 180. So 180, if you add to this 40 votes, ilikuwa inafanya that finance bill inakuwa turned down. And people have been blaming people like Ndindi Nyoro for doing that, for missing it. So it doesn't up at all. This guy, hakuna venye utaconvince watu wa Mount Kenya that you are doing one party slogan, one term. It is very niseme ni kitu ngumu sana kuconvince hawa watu. Haitakuwa rahisi kwako, haitakuwa rahisi. You can't tell us that of all these political party you have to form yours. Hata kama hupendi Rigathi Gachagua, Martha Karua pale ako na chama yake, Jimmy Wanjigi ako na chama yake, alafu bado unatembea ukisema ati one term. People will not trust you, and we don't trust this guy, to be honest. We don't trust Ndindi Nyoro. And Mount Kenya people, you should be keen on this guy. And Rigathi Gachagua anajua. Rigathi Gachagua has intel. Na ashawaambia this is a mole of President Ruto. And that's my stake for now. What advice can you give to people of Kiharu, entire Mount Kenya? Thank you for watching.